Mzee Joseph Assey yeye ana umri wa miaka 95, wakati Bibi Alphonsina yeye ana umri wa miaka 92, na wote wamekula chumvi nyingi unaweza kusema. Disemba 27 mwaka 1947 wawili hawa walifunga ndoa yao takatifu katika kanisa la Mtakatifu Yohana lililoko Iwa huko Kirua Vunjo mkoani Kilimanjaro, na hatimaye kufanikiwa kupata watoto 10, na miongoni mwao ndio hawa walioandaa sherehe hii. Ni shamra shamra za kuwapongeza mzee Joseph na rafiki yake wa maisha Alphonsina wakitimiza miaka 77 ya ndoa yao, na familia wameifanya siku hii kuwa mahususi kusherehekea jubilii ya miaka 75 ya ndoa. Kuingia ukumbini kwa Bibi Alphonsina ni tukio muhimu linalokamilisha mantiki ya jubilii ya miaka 75 ya ndoa. Tazama wenyewe walivyodamshi na wakipigana stori mbili tatu, labda wanashangaa jinsi jamii ilivyowazunguka tena kwa ajili yao tu. Ama kweli hili ni jungu la busara. Mzee Joseph Assey alikuwa mwenye furaha zaidi na yenye tafakari ndani yake, huku akiwa na kijitabasamu cha mbali, lakini mwenzake Alphonsina yeye alionyesha umakini katika kila hatua za furaha yake. Furaha ya wanandoa hawa sio tu kuwaona ndugu, jamaa na marafiki wakiwazunguka kwenye sherehe hii, bali pia kumwona kijana wao wa kuzaa Padri John Joseph Assey akiongoza ibada ya jubilii hii nyumbani kwao.
Jubilei ya miaka 75 jumlisha 2. Hiyo tutasema ni ya nini? Jubilei ya Diamond Jubilee ya nini? Ya almasi. Sasa hawa wanafanya jubilei ambayo haipatikani kwa urahisi. Lakini ukiwaangalia wana afya zao, mnawaonaje? Na hao ukiwaangalia wameng'ang'ania katika upendo wa Yesu, lakini kumpenda Mungu na wao jirani kupendana. Tunawapongeza sana. Hakuna mapendo yasiyokuwa na maumivu. Hakuna utakatifu usiokuwa na pilipili. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na pilipili. Hakuna ndoa isiyokuwa na mazuri na pilipili zake. Kristo.
Mtoto wa kwanza wa wanandoa hawa labda ndio mwenye somo pana zaidi kutokana na sherehe hii.
Tumejifunza tabia ambayo sasa hivi hatuwezi kuiona, na watoto wetu tunajaribu kuwalea hivyo kwamba msiende hivi, msiende hivi, mtaangamia.
Unaweza kusadiki kirahisi kuwa mzee Assey alikuwa kijana mtanashati enzi za ujana wake, lakini je, aliwezaje kumshawishi binti mrembo enzi hizo, tena mwenye jina la kigeni, namaanisha Alphonsina?
Alafu wakati huu nilikuwa mdogo na yeye alikuwa mdogo, basi kwa hiyo kwa kupendana tulipendana.
Familia hii ina wajukuu 42. Sherehe zimefana, kila mtu anafurahi, na kama unadhani ni muhimu kujitunza kwa usafi wa moyoni na usafi wa mwilini, basi tafakari miaka yako 75 ya ndoa itakuwaje. Mimi ni Enos Masanja, Habari Weekend, Kilimanjaro.